Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Mungu sana asubuhi ya leo. Mungu ametupa kibali na ametupa upendeleo tena. Tumeona baraka zake nyingi na tumeona utukufu wake mkuu. Nichukue nafasi kwanza kabisa tumshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako tena, asante kwa kutupa kibali, asante kwa kutupa upendeleo. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa sana Bwana Yesu. Tuko mbele zako, tunasi nguvu zako na tunasi utukufu wako. Rehema zako ni kuu sana juu ya maisha yetu. Tunaomba utukufu wako Bwana usipunguke Bwana kwetu. Tumeona nguvu zako na tumeona fadhili zako na tumeona mkono wako wa ajabu. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, asubuhi ya leo ninayo maombi makubwa sana kwa Mungu mbele zako, na ninatamani yale machozi ambayo umealia kwa muda mrefu Baba ayafute, na nina hakika kabisa Yesu anaenda kukufuta hayo machozi. Sijajua umelia kwa muda gani na kwa miaka mingapi, lakini naamini kabisa aliko jambo kubwa asubuhi ya leo Mungu anakwenda kuliachilia. Unaposikiliza maombi haya, kabla tujaendelea, niombe sasa, hebu share link, copy link pia share kwa magrupu mbalimbali. Pelekea rafiki yako, ndugu yako, ampe ujumbe huu mzuri, na atamshukuru Mungu sana kwa namna ya kipekee kwamba Yesu amemfuta naye machozi, naye amemfuta machozi, na mkono wa Mungu naamini kabisa Yesu aliye mwaminifu anakwenda kudhihirisha utukufu wake. Nichukue nafasi hii ni kupeleke sasa kwenye neno kubwa kwenye kile kitabu cha Ufunuo, na hapa ndipo tunaenda kumuona Yesu akienda kufanya kazi kubwa. Ufunuo sura ile 21 kuanzia ule mstari wa 4. Na hapa kuna maandiko mazuri sana ambayo naamini yataenda kukupa neema, utaenda kuona utukufu wake kwa namna kubwa sana. Ufunuo sura ile 21 mstari wa 4 pamoja na mstari ule wa 5. Ufunuo 21 mstari wa 4 pamoja na mstari ule wa 5. Naamini Yesu anaenda kusaidia sana kupitia ufunuo huu ambao Mungu anauachilia, na mkono wa Mungu unakwenda kutusaidia kutenda kazi. Biblia inasema anasema, nianze mstari wa 3, anasema nikasikia sauti Bwana kutoka katika kile kiti cha enzi akisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye anafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Anasema mstari wa 4, anasema naye atafuta kila machozi katika macho yao. Anasema wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwako tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haleluya. Naye anasema na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama naye na yafanya yote kuwa mapya. Ataniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Haleluya. Sasa maandiko haya makubwa sana, anaposema Bwana atayafuta machozi, atayafuta machozi. Katika ulimwengu wa roho umekuwa umebeba machozi mengi sana, na sijajua ni nini ambacho kimekuwa kinakuliza sana. Sielewi nini kimekuliza. Watu wengi wamebeba sana machozi mengi sana. Kuna anayenisikia sasa umebeba machozi ya ndoa. Kuna anayenisikia amebeba machozi ya kazi. Kuna anayenisikia umebeba machozi ya kutokuolewa na umebeba machozi ya kutokuzaa, umebeba machozi. Yani kila mmoja ana machozi yake. Kila mtu anayo machozi. Kwa namna moja au nyingine ni machozi. Unapitia kwenye changamoto ipi? Ni changamoto gani ambayo imekuwa ni ngumu sana kwako? Ni changamoto gani ambayo unasikia umekata tamaa na imekuliza kwa miaka mingi na umesikia ndani yako una kilio? Biblia inasema mambo makubwa sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, sura ile ya kwanza, ukisoma yote utakuta habari za Ana.
Ana alikuwa na machozi ya muda mrefu sana, na machozi haya yalimpelekea Ana kuendelea kuteseka kwa muda mrefu sana Ana. Na kumbuka wakati Ana yuko na Penina, walikuwa wameolewa wake wawili, Ana pamoja na Penina. Lakini Biblia inasema kwamba Ana akawa anaomboleza, anaendelea kwenda Shilo, anaendelea kuomboleza, anaendelea kwenda Shilo, analia. Anaambia Mungu, iko lini utanipa mtoto? Iko lini Mungu utanikumbuka? Ni lini Mungu utanikumbuka, utanipa mtoto? Ni lini Mungu? Mbona ninalia sana? Mbona sioni majibu? Tunamuona Ana alivyokuwa analia, analia kilio, lakini kilio hicho kilikuwa ni kilio cha kupata mtoto. Haleluya. Analia kilio cha kupata mtoto, kilio, analia, ameshalia, Ana ameshafika mwisho. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Hana. Lakini kumbuka, kabla Mungu hajamkumbuka Hana, Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Siku moja Heli alimkuta Hana anaomba. Zeli alimkuta na Hana anaomba. Na Biblia inasema akamuuliza, je, wewe umelewa? Akamuuliza, je, wewe umelewa? Nini kinakufanya? Yani ni nini? Hana alimwambia, hapana, mimi sijalewa, niko naomboleza. Ana kilio ndani yake. Heli anamwambia, bwana, wewe umelewa nini? Umeona? Ukianza kusoma ile Samueli wa kwanza, labda nisome kidogo hapa Samueli wa kwanza na ile sura ya kwanza. Biblia inasema kwanza ule mstari wa 12, Biblia inasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, naye Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake na alionekana kama ananena kwa sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhani ya kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hata akajibu akasema, asha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Unaona, amemimina roho yake mbele za Bwana. Amemimina. Anasema usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu, unaona, na katika kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Unaweza kuona ndani yake, unaweza kuona ndani yake. Lakini habari njema unaikuta kwenye mstari wa 19, sura ya kwanza mstari wa 19. Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Unaweza kuona nguvu ya kuamka asubuhi na mapema na kusali. Yani uwe na hiyo jitihada. Uwe na jitihada. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana. Amka asubuhi na mapema, sali. Amka asubuhi na mapema, omba. Hujafanya chochote, amka asubuhi na mapema, fungulia, fungua simu yako, Prophet EM. Thadeo, fungua pale. Amka asubuhi na mapema saa 12, fungua. Haleluya. Amka asubuhi na mapema, fungua, anza kuomba. Mstari wa 19 sema wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana. Unapofungua simu yako asubuhi, kompyuta yako, unapofungua asubuhi ya leo, washa kwanza simu yako, angalia asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Unaona? Kumbe maombi ya asubuhi mapema, unapoamka asubuhi, unapoomba, kuna neema ya kukumbukwa. Oh my Jesus glory. Anasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba, akamzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli. Wow! Unaweza kuona hii mambo makuu sana. Faida ya kuamka asubuhi na mapema. Akaamka asubuhi na mapema, akaanza kulia, akaanza kuomba, anaomboleza, ana kilio. Bwana akamkumbuka. Bwana akamkumbuka Hana. Very, very, very excited. Bwana akamkumbuka Hana. Bwana akamkumbuka Hana. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke. Umelia na nini? Huyu Hana alikuwa analia na watoto. Raheli alikuwa analia na watoto, Bwana akamkumbuka. Umeeleza? Sara alikuwa analia na watoto, Bwana akamkumbuka. Naongea asubuhi ya leo, mtu anayelia una kazi.
Mungu akukumbuke asubuhi ya leo, afute haya machozi ya kazi. Naongea na mtu asubuhi ya leo ambaye una ndoa, Mungu akukumbuke asubuhi ya leo, akupe ndoa, afute machozi uliolia ndoa. Glory to Jesus. Ninaongea na mtu mmoja ambaye analia asubuhi ya leo. Umefika mwisho, umekata tamaa. Yaani ndani yako unasikia kwamba ukata tamaa, unasikia kufika mwisho, unasikia kuchoka, unasikia kulemewa. Ninaongea na mtu nateseka na madeni, unajui namna gani utalipa. Mungu akukumbuke, ayafute haya machozi. Oh my Jesus. Naongea asubuhi ya leo na mtu ambaye analia na ofisi yake, unatamani Mungu aonekane kwenye hiyo ofisi. Unatamani Mungu aonekane kwa hiyo ofisi, unatamani Mungu atende, unatamani Mungu aonekane. Mungu akukumbuke na afute haya machozi katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ananisikiliza sasa, ambaye hujapanda cheo, hujapanda mshahara, hujaongezewa chochote kwenye kipato chako. Mungu akukumbuke asubuhi ya leo, akufute machozi katika jina la Yesu. Oh, ninamuona Mungu akikukumbuka. Sijajua unalia nini. Sijajua unalia kazi, sijajua unalia miradi yako, umeshindwa kufanya hiyo miradi, miradi imeshindikana. Asubuhi ya leo Mungu akukumbuke, ayafute machozi yako unayolia juu ya miradi yako. Mungu akumbuke familia yako asubuhi ya leo. Inawezekana unaumwa, umefika mahali umechoka, umekata tamaa. Mungu akukumbuke, akufute machozi yote uliyolia kwa muda mrefu kwa ajili ya wagonjwa. Mungu akuondolee magonjwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mungu akukumbuke, akukumbuke, akikukumbuka atafuta haya machozi. Anasema nitayafuta machozi. Sijajua umelilia nini, mimi sijui, lakini inawezekana una kilio. Una kilio cha ndoa, una kilio cha kazi, una kilio cha biashara, una kilio cha ugonjwa, una kilio cha mateso. Mungu akukumbuke, akufutie hayo machozi. Asubuhi ya leo naomba unifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Wewe uliyemkumbuka Hana ukamfuta machozi kwa kumpa mtoto, na mimi naomba sawa sawa na neno lako kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21, Baba, naomba unifute kabisa machozi niliyolia. Nimelia kwa muda mrefu, lakini leo nina imani asubuhi ya leo kwa neno hili Yesu Kristo unanifuta machozi. Sina Mungu mwingine wa kunisaidia, ni wewe Yesu wa kunishika mkono, ni wewe Yesu wa kunitunza. Baba, nifute machozi katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unaenda kunifuta machozi. Anza kutamka na mimi, anza kuomba. Rikaba santo roboshika mari masika rabashika roboshi rinda reme keria bobo shinda rabakuria bashika. In the mighty name of Jesus Christ. Ninakuita Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyu. Nakuita Bwana Yesu kwa ajili ya baba huyu. Nakuita Bwana Yesu kwa ajili ya kijana huyu. Yesu mkumbuke, futa machozi yake. Futa kilio alicholia kwa muda mrefu. Futa machozi yake aliyolia kwa muda mrefu. Hayo machozi ya kazi, hayo machozi ya ndoa, hayo machozi ya magonjwa. Yesu, futa machozi, futa machozi yake katika jina la Yesu. Onekana Bwana, yafute machozi kore masika rabusha kwa damu ya Yesu Kristo. Fute machozi mtoto wako, fute machozi mtumishi wako katika jina la Yesu. Futa machozi mtoto wako, futa machozi mtumishi wako, futa machozi mwanao katika jina la Yesu. E Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, fute machozi mtoto wako, fute machozi mwanao katika jina la Yesu. Kila kilio ulicholia, Yesu akufute machozi. Kila kilio unacholia asubuhi ya leo, Mungu akufute machozi. Oh my Jesus glory. Mungu akuletee mtu sahihi kwa ajili ya maisha yako. Mungu akuletee mtu sahihi kwa ajili ya maisha yako. Bwana, badilisha, badilisha, badilisha mume wako, badilisha hiyo ndoa, badilisha ndoa ambayo umelilia kwa muda mrefu. Mungu aibadilishe katika jina la Yesu. Abadilishe mke wako, abadilishe mume wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu afungue milango ya fedha, milango ya kazi, milango ya fedha, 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 fedha tunazifungua asubuhi ya leo. Karamando robo shaka raba shaka. Mungu akufute hayo machozi umelia kwa muda mrefu, hicho kilio umelia kwa muda mrefu, Katika jina la Yesu Kristo. Sijajua unalia nini. Hebu tamka hicho unacholia, na Bwana anakwenda kufuta sasa hivi. Asubuhi ya leo, yule aliyemkumbuka Hana wakati wa asubuhi akukumbuke asubuhi yako katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu unaenda kumfuta machozi binti huyu, mama huyu, kijana huyu, kaka huyu, katika jina la Yesu Kristo. Na mkono wa Mungu Bwana unakwenda kudhihirika kwa utukufu wako. Pokea sifa Mungu wangu mwema, katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia maombi yako popote pale unaponisikiliza. Lakini nikwambie kitu cha muhimu sana. Ni nguvu ya sadaka, kwa sababu ya sadaka imebeba neema ya kufuta machozi. Inawezekana kabisa haujui, lakini ukijifunza kwa Hana, Hana alisimama na sadaka na machozi yake yakafutika. Na wewe unaweza kupanda sadaka yako kupitia namba unazoziona hapo. Walioko nje ya nchi, anza na 2 na +255, na unaweza kuongeza hizo namba. Lakini pia kama unapata changamoto, na pia unaweza kutumia message kupitia WhatsApp kama unapata changamoto pia kutuma sadaka. Lakini pia unapitia changamoto yoyote ambayo unatamani ushare pamoja na sisi, hicho kilio chako na machozi yako, na sisi tutakuombea. Na mimi Mungu amenipa neema ya kuhudumia maelfu ya watu, na Mungu amekuwa akitenda kazi kubwa sana. Jambo la muhimu sana, nichukue nafasi hii kukualika sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, The Gate Redemption Ministry, ambayo imekuwa ni ya baraka sana, maelfu ya watu wakielekea Morogoro, Gairo nchini Tanzania HQ, kutoka mikoa yote, na tumekuwa tunaendesha makongamano makubwa yenye baraka nyingi sana sana. Mungu akubariki, ni kutakia asubuhi njema. Niseme shalom, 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 shalom.